Nataka niongee mambo ya insecurity kwa hii nchi. Ya pili nitaongelea mada ya the KKK, tukiwa na Wakisii, tukiwa na Wakikuyu, tukiwa na Wakamba. Insecurity ya hii nchi iko mahali mbaya sana. Tunasema Kenya, we are not sure of tomorrow. We are not sure of our future. Kila mahali watu wanauliwa. Saa hii tumesikia kesi ya huko bunge wa Kasipul. Bunge wa Kasipul wanatafuta ni nani alifanya auliwe. Leo jana usiku wame narrow down to the driver and the bodyguard who was with him in the last minutes of his life. They have decided to investigate because so much information have been flaring on the media. Tunasema hizo matransactions za M-Pesa should give us the person who killed the MP. Hatutaki kushika vijana wenye hawana hatia. Tunaambia DCI uko na the bodyguard na the people.
Unawaambia ama unamwambia?
Tulia bwana, ukilewa wacha mambo mingi.
Tuko peke yetu.
Tunakuambia DCI, you have the power to investigate.
Sema hivyo.
You have the power to tell Kenyans who killed the MP. Hatutaki siasa ya kuenda round na kudanganya wananchi wa Kenya. Venye unafanya security ya MP venye aliuliwa, tuambie ni nani aliua Baby Pendo. Tunataka kujua ni nani alitoa oda wale watu wa Angata, vijana wengine wadogo wa miaka 15, 21 years waliuliwa, ni nani aliwaua? Tunataka kuona hizo CCTV footages the same way the member of parliament of Kasipul amekuwa wakifanya uchunguzi. Tunaongea na Wakikuyu, tunaongea na Wakisii, tunaongea tena na Wakamba. Population ya Kenya yenye itapiga kura ni karibu 27 million. Nyinyi kabila tatu hamwezi tosha mboga, lazima mkuwe na Wakenya wengine. Tumeona Matiang'i akiwa Minister for Interior. So much questions have not been answered. Bwana Matiang'i, tuambie ni nani aliua Baby Pendo? Venye ulihandle issue ya Miguna Miguna.
Na Rick Masai.
Je, saa hii ukipewa power utafanya nini?
Rick Masai.
Ulitoa Miguna.